We na Zari the Boss Lady, ilikuweje mpaka mkakorofishana?
Ni jambo gani ambalo lilokufanya ugombane na Zari the Boss Lady? Diva the Best aliweza kuuliza swali hilo muhimu sana. Tunajua kwamba Zari the Boss Lady sio mtu wa ugomvi, ni mtu mpole, lakini endapo utaingia katika himaya yake basi umechokoza nyuki. Mdada huyo baada ya kuulizwa swali hilo aliweza kushtuka sana, kwani ni swali ambalo hakutegemea kuulizwa na Diva the Best. Mrembo huyo aliweza kuongea chanzo cha ugomvi kati yake yeye na Zari the Boss Lady. Ilikuwaje kuwaje? Basi yeye alisema hivi: mimi na Diamond Platnumz tulikuwa marafiki kitambo sana, yaani kitambo sana kabla yeye kuwa katika mahusiano na Zari the Boss Lady, na tulizoeana sana. Kipindi ambacho Diamond Platnumz anaandaa video ya Salome, basi alinicall, alinipigia simu na kusema kwamba lazima niwe video vixen katika ngoma hiyo. Moja kati ya wanawake ambao angependa Diamond Platnumz waonekane, basi ilikuwa ni mimi. Basi kipindi hicho nilikuwa nimegombana na mpenzi wangu, nilikuwa na hasira sana, lakini Diamond alinibembeleza na kusema kwamba natakiwa niwe na furaha, kwani video inataka watu ambao wamechangamka. Kipindi hicho mahaba kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yalikuwa makubwa sana na kila mtu alikuwa anatambua. Na kipindi hicho Diamond Platnumz na Zari walikuwa wameshapata mtoto mmoja ambaye ni Tiffah Dangote. Basi akaendelea kusema hivi, basi kuna wakati ambapo mimi nilitakiwa nimkiss Diamond Platnumz. Ni wakati mgumu ambao nilipitia. Kusema kweli mimi niliamua kumkiss Diamond Platnumz. Ni kama joke tu, lakini clip hiyo ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii, ndipo ikamfikia Zari the Boss Lady. Kusema kweli ilikuwa ni klipu ya matani tu na sio ilikuwa kama ni serious, kwani kipindi hicho mimi mwenyewe nilikuwa katika mahusiano yangu. Nilishangaa sana kitu ambacho Zari the Boss Lady amekifanya. Baada ya Zari the Boss Lady kuona klipu hiyo ya video, mdada huyo akimkiss Diamond Platnumz hakuweza kukaa kimya. Tunajua kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anapenda sana kulinda himaya yake. Baada ya kuona video hiyo, alimDM katika mtandao wa Instagram mwanamama huyo na kumwambia, vipi, mbona sielewi elewi? Yule mama akamwambia kwamba hiyo ni clip tu ya video ambayo tulikuwa tukiandaa katika video ya ngoma ya Salome. Zari the Boss Lady akamwambia huyo mdada kuwa na heshima na wanaume za watu mama, usicheze cheze na penzi la watu, sijapenda hata kidogo, jirekebishe. Umepewa nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi, vitu vingine uweke pembeni. Huyu ni mwanamume wangu nami nimezaa naye, please kaa naye mbali, la sivyo kitu kibaya sana kitaweza kukutokezea wewe hapo. Mdada huyo katika hali ya kushangaa sana akataka kumwambia kwamba Zari the Boss Lady mbaya wake sio yeye, nadhani mbaya wako humtambui. Kumbe kipindi hicho mbaya wake alikuwa ni Hamisa Mobetto ambaye alikuwa anatoka na Diamond Platnumz. Siri hiyo ambayo Zari the Boss Lady hakuigundua kwa muda mrefu sana, kitu ambacho kilikuja kumuumiza sana Zari the Boss Lady. Kusema kweli hakuna mwanamke ambaye amempenda Diamond sana kama Zari the Boss Lady. Zari alimpenda sana Diamond Platnumz. Alikuwa tayari kufanya kila kitu ili Diamond Platnumz awe na furaha, awe katika hali nzuri ya kuandaa kazi zake nzuri. Lakini Diamond hakuweza kutulia na Zari the Boss Lady. Basi ikawa ugomvi mkubwa sana kati ya Zari the Boss Lady, huyu mdada na Hamisa Mobetto. Ni pale tu ambapo Zari the Boss Lady baada ya kugundua kumbe mdada huyo alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz.
Hamisa Mobetto alikuwa akiibiaibia sana na alikuwa akijifanya yuko karibu sana na Diamond Platnumz, lakini ukweli kwamba alikuwa akimwibia mwanamume Zari the Boss Lady. Kusema kweli, Zari aliweza kuhamaki sana baada ya kugundua kwamba dada huyo alikuwa akishirikiana na Hamisa Mobetto kuweza kumpindua Zari katika himaya yake. Kusema kweli, waliweza kushindwa kwa mara ya kwanza, lakini waliweza kufanikiwa ni baada ya pale Zari the Boss Lady kuweza kuachia ngazi na kurudi huko South Africa kwao. Story ilikuwa ni kubwa sana pale ambapo Diamond Platnumz alipomshirikisha Hamisa Mobetto kusema kwamba hiyo ndiyo ilikuwa ni kazi tu ya usanii, ni kazi ambayo kila mtu anahitaji kufanya na haichagui mwanamke gani ambaye unahitaji kumshirikisha. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ugomvi wao ulipoanzia. Kumbe ni mapenzi tu ya kucheat. Diamond aliweza kuchiti na Hamisa Mobetto, kitendo ambacho kiliweza kumuhuzunisha sana Zari the Boss Lady. Hadi leo hii Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto hazipandi. Wamekuwa wakirushiana maneno mbali mbali katika mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akisema yeye ana fedha kuliko mwenzake. Tunajua kwamba kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amekuwa nao, Zari the Boss Lady amekuwa mwanamke wa tofauti kabisa. Amekuwa mwanamke ambaye mwenye maendeleo makubwa sana, na amekuwa mwanamke ambaye akiwa na Diamond Platnumz, basi Diamond Platnumz anapata vibe la kutosha hapo akiwa na Zari the Boss Lady. Hadi leo hii Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni wapenzi ambao wanapendana sana. Hivi juzi kati Diamond Platnumz aliweza kwenda pale South Africa na ilionekana Zari na Diamond Platnumz walikuwa pamoja, walipiga picha pamoja na hata nasikia walilala pamoja, wao na watoto wao. Ulikuwa upendo mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa. Nikikupa nafasi ya kuzungumzia kile ambacho kimetokezea, wewe kama wewe ungejibu nini? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila ya kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Theone Official. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante, asante, asante.